Hiwar insha Allah. Alana nadkhulu mubasharatan fi darsina lihadha alyawm kama wa'adtukum. Kwa hiyo baada ya zoezi la hiwar tunaingia moja kwa moja katika darasa yetu ya leo kama nilivyokuahidini sabiqan hapo awali kabisa. Idhan kullukum bismillahir rahmanir rahim. Lughatul lad, alhirafu walmihanu, alhirafu walmihanu, siyadatun, siyadatun, tijaratun, tijaratun, zira'atun, zira'atun, risamatun, risamatun, tibbun, tibbun, tamridun, tamridun, ta'limun, ta'limun, khiyatatun, khiyatatun, handasatun, handasatun, siyahatun, siyahatun, riyadatul a'mal, riyadatul a'mal, muqawalatun, muqawalatun, sihafatun, sihafatun, tibakhatun, tibakhatun, alqala'u, alqala'u, hidadatun, hidadatun, sibaghatun, sibaghatun, tasmimun, tasmimun, hilaqatun, hilaqatun, muhasabatun, muhasabatun, tamthiliyatun, tamthiliyatun. طيب، درسنا لهذا اليوم أعزاء الطلاب ويا أيها المستمعون والمتابعون الكرام، darasa yetu ya leo hii insha Allah saufa yaduru fi majali alhirafi walmihani, itazunguka kuhusiana na kitu kimoja kinaitwa alhirafi walmihani, na kama ilivyo kawaida lughatul ladi, lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu ina majina mengi, kuna al-lughatul arabia, lisanul arabia, lughatul ladi. Imeitwa lugha ya ladi kwa sababu kawaida katika lugha zote katika dunia kuna lugha, kuna zile tunaita abjadia, alfabeti zile herufi za Kiarabu zile, mfano alifu b, zile ndo kama kila lugha ina zile alfabeti zake. Lakini sasa katika lugha nyingi zinaingilia na nyingine, unakuta lugha hii kuna sauti hazipatikani, zinapatikana kwenye lugha nyingine. Kuna sauti kwenye Kiswahili zipo, kwenye Kiarabu hazipo, na kuna nyingine kwenye Kiarabu zipo, kwenye lugha ya Kiingereza pengine hazipo. Sasa katika lugha zote sauti zinaingiliana, isipokuwa nini, harfu au ladi tu pekee ndo inapatikana katika lugha ya Kiarabu. Ndio maana wanaita lughatul ladi, kwamba hii ladi tu katika lugha zote zilizopo duniani basi inapatikana katika lugha ya Kiarabu, ndio mara nyingine inaitwa lughatul ladi. Mafhum? Tayib, kwa alhirafu walmihanu. Hirafu kazi za mikono, walmihanu na kazi hizi mara nyingi za kutumia akili. Kwa hiyo leo tuko katika majina, bado tuko kwenye uwanja na tuna inshallah alhamdulillah tuna majina kama 20 ambayo inshallah tutakwenda nayo, na ikiwa kuna haja itakuja kama ni alqismu thani, sehemu ya pili huko inshallah. Kwa leo alhirafu, hirafu ni majina ya kazi za mikono hizi. Walmihanu mara nyingi, mihanu mara nyingi zile kazi za, inatokana na neno mihna tu. Mihna kazi za ujuzi zaidi au mihna kazi za kiakili zaidi. Tayari hapa kuna kitu pia kinaitwa maharatun, ujuzi. Maharatu ujuzi, skill kwa lugha ya Kiingereza anaita skill, ujuzi fulani. Maharatu, maharatu ujuzi ukiwa mwingi. Mfano maharatu tahadduth, ujuzi. Kwa mfano katika kujifunza lugha kuna ujuzi kama aina nne. Maharatu alkitaba, ujuzi wa kuandika. Maharatu alqiraa, ujuzi wa kusoma. Maharatu atahadduth wal istimaa, ujuzi wa kuweza kuzungumza na kuweza kusikiliza mtu maneno anayozungumza inshallah. Mafhumu? Tayib. Kwa hiyo leo inshallah tuko katika uwanja huo. Kwa tutakuwa tuna majina kama 20 hivi inshallah. Kullukum siyadatun. Siyadatu maana yake ni uvuvi. Kwa sababu tulipita darasa moja tukawasoma watu nyadhifa za watu, mvuvi. Leo tunasoma zile kazi zao hasa. Tayari darasa iliyopita tulikuwa tunasoma wale wenyewe wenye kazi hizi. Tulisoma darasa moja kama sikosei, mambo ya a'malul wadhaif au wadhaifu nas, zile wadhifa za watu.
Tayari. Mfano labda polisi anaitwa vipi, jeshi anaitwa vipi, pengine nani anaitwa vipi, mfanyabiashara anaitwa vipi. Tayari hapo. Lakini leo tunasoma zile kazi zao ambazo mtu anajishughulisha nazo. Suyada tu uvuvi. Suyada tu. Suyada tu ndo nini? Uvuvi. Tayib, unaweza kusema a'malu bisuyada au ashtaghilu bisuyada, najishughulisha na uvuvi. Linaweza kuja swali madha tashtaghilu fi hayatika, unajishughulisha na nini katika maisha yako? Madha tashtaghilu, madha tashtaghilu. Kama mwanamke tashtaghilina, eh? Kwa sababu kuna tofauti ya fi'il mudhari ya kiume na ya kike. Tayari hapo eh? Madha tashtaghilu fi hayatika, unajishughulisha na nini katika maisha yako? Kwa mwingine anasema ashtaghilu bisiyadati, najishughulisha na nini? Uvuvi. Madha tashtaghilu fi hayatika. Kwa hiyo anaweza kujibu kwamba kusema a ndo mimi, si ndio? Ashtaghilu, najishughulisha. Ashtaghilu bisiyadati, najishughulisha. Lazima hapo ije harfu ya jari, eh? Ashtaghilu bisiyadati, albau harfu ya jari, najishughulisha na uvuvi. Tayib. Siyadatu manake nini? Uvuvi. Tayib. Au pia swaidu uvuvi, kwa sababu hizo zote ni masdar siyadatu. Ya Sheikh Nasir, a anta tashtaghilu bisiyada? La, baadhi al-ayam au ahyana. Ahyana baadhi al-ayam, kwa maana ahyanan akunu ashtaghilu biha, baadhi ya siku. Ahyana ndio ile mara nyingine. Ukisema kwa Kiarabu ahyanan, mara nyingine. Mfano unaweza kusema astamiu idha'ata Nur, nasikiliza Radio Nur. Wa ahyana idha'ata pengine Assalam, mara nyingine nasikia Radio Salam, si ndio? Tayib. Kwa kalima siyada tu manake nini? Uvuvi. Tayib, kullukum tijaratun. Afwan, nijaratun. Ma maana nijaratun? Nijaratun amalu an-najjar. Naam, ni kazi ya najjar. Najjar tumesoma fundi kapenta, si ndio? Fundi wale wanaochonga pengine madirisha ya mbao, ya miti. Nijaratu ule ufundi wenyewe ukapenta wa kuchonga. Kwa mtu kama ndo kazi yake, ashtaghilu bin nijara, mtu wa kuchonga chonga maswali ya mbao, makabati yale ya mbao ya nini, labda vitanda. Tayari hapo tunaita nijaratu. Ya Sheikh Khamis, a anta tashtaghilu bin nijara? La, inshallah. La shaka Sheikh Haj yashtaghilu bin nijara. Sahih. Inshallah. Kwa hiyo hata unaweza kusema kwa Kiarabu ma amaluka, kazi yako nini? Mfano labda ma amaluka, amali, kazi yangu, an-nijara, maswali ya kuchonga chonga, an-nijara, amali an-nijara, amali as-siyadatu, uvuvi, si ndio? Tayib, kullukum zira'atun. Ma maana ziraa? Kilimo au vipi? Masdari ya filu zaraa hiyo, eh? Amelima. Ziraatu kilimo. Tayari hapo. Ziraatun min quta'i al-iqtisadiyya, kilimo miongoni mwa sekta za uchumi. Tayari hapo, eh? Qata'i au quta'i inaitwa ndo sekta qutaa asiyaha, sekta ya utalii. Tayari hapo, eh? Quta'u sekta, quta'u al-khas, sekta binafsi, qutaa al-hukumi, sekta ya serikali, qutaa al-khas, khas kitu ambacho kinajihusisha maalum chenyewe kinajitegemea, eh? Qutaa al-khas, mafhum? Tayib. Kwa hiyo kalima ziraatu maana yake kilimo, linatoka filu zaraa. Kullukum risamatun. Ma maana risama? Uchoraji. Pengine wanawake wanaojifundisha maswali ya uchoraji wenyewe inaitwa risama tu, hata mtu kuchora maswali ya mapicha labda tayari pengine, au hata wanawake risama tu, uchoraji unatoka na filu rasama, amechora, eh? Yule mchoraji tumempita anaitwa nini vile? Rasamu au vipi? Anaitwa rasamu, ndo mchoraji. Tumepita juzi katika kazi, katika wale wenyewe hasa wanaojishughulisha na kazi hizo, lakini kile kitendo chenyewe, ile kazi yenyewe uchoraji inaitwa risama tu. Tayari hapo, eh? Tayib, kullukum tibbun. Ma maana tibbun? Ashtaghilu bitibbi. Tibu udokta au daktari. Tibu maana yake nini? Udokta au daktari wenyewe ule.
Tayari. Daktari anaitwa tabibu. Kwa hiyo tibbun ni ule udaktari wenyewe. Mafhumu? Kwa hiyo kullukum tamridun. Tamridu ni unesi. Kuna manesi wale madaktari mara nyingi wanashughulikia maswali ya wazazi kujifungua au wagonjwa wanaitwa, maana ile ni filu marrala tare ameuguza, au tamrid, maana asili ya tamrid aidha kuuguza mgonjwa au tamrid kwa maana ule unesi. Kuna watu maalum wanasomea mambo hayo na mara nyingi wanakuwa ni wanawake au ndo wanawake. Tamridu, unesi, wanaosomea maswali haya. Tayeb, kullukum ta'limun. Mama ana ta'lim, usomeshaji au kufundisha, kwa sababu nayo ni kazi. Amalul mudarrisi ta'lim, kazi ya mwalimu ni ta'lim, kusomesha. Mafhum? Tayeb, kwa ta'limu ndo kufundisha au kusomesha. Tayeb, kullukum khiyatatun. Mama na khiyata, ushonaji, si ndio? Ushonaji wa nguo. Khiyatatun unatoka na filu khata, khata ameshona tayari nguo eh? Khayatu tumempita juzi, khayatu fundi mshonaji wa nguo. Akiwa wa kike unaongeza khayatatun, unaweza kwa akiwa mwanamke, lakini akiwa mwanamume khayatun. Mafhumu? Khiyata. Kwa hiyo mtu anaweza kusema ataallamu au ashtaghilu bi khiyatati almalabis. Mfano mwanamke labda aliulizwa madha tashtaghilina anti, wewe unajishughulisha na nini? Maanake unafanya kazi gani? Madha tashtaghilina kwa mwanamke, madha tashtaghilina anti, wewe unajishughulisha na kazi gani? Anasema ashtaghilu bi khiyatati almalabis, bi khiyatati almalabisi, najishughulisha na kushona nguo, si ndio? Tayib, bi khiyatati malabisi alatfal, nguo za watoto, si ndio? Tayib, kullukum handasatun. Mama ana handasa, muhandis engineer, handasatu nini? Uinjinia. Kwa hiyo mtu akisema ataallamu alhandasa au adrusu alhandasata, nasomea uinjinia. Na uinjinia umegawanyika katika sehemu nyingi sana. Kuna watu mainjinia wa majengo tu, kuna watu mambo ya umeme tu, kuna watu katika mambo tofauti tofauti. Tayari hapo eh. Kwa hiyo madha tashtaghilina anti? Ashtaghilu bilhandasa, nashughulisha na uinjinia. Pengine mtu ndio kazi yake hiyo. Tushafahamiana hapo eh. Tayib. Kullukum siyahatun. Siyahatu, mama na siyaha, utalii, si ndio? Siyahatun, utalii. Saihu ndo mtalii eh? Saihun mtalii, ane mara nyingi mgeni kutoka sehemu nchi mbalimbali. Saih tayari hapo eh? Siyaha utalii. Siyaha hiya taharruk, ni ule mwendo, min baladin ila baladi au min makani ila makani, tayari ziyaratan li makani ma, ni mwendo wa kutoka sehemu moja kwenda nyingine, au nchi kutoka nchi kwa ajili ya kutembelea sehemu fulani, au litijara, au pengine wasema masuala ya biashara. Kwa sababu mfanya biashara akitoka hapa akaenda Dubai pia nao ni utalii eh? Na mtalii si haimaanishi kwa ndo mzungu tu, hata wewe ukienda sehemu hapo Matemwe ukienda kunini, wewe nawe mtalii, anta saih. Tayari hapo eh? Tayib. Kwa hiyo hata unaweza ukasema jitu ila Matemwe lisiaha, nimekuja Matemwe kutalii tu kuangalia. Tayari hapo eh? Na kuna siyahatun na sibahatun, maana zinakaribiana. Hii hatujaiandika kwa le sibaha, kuogelea baharini, hayo ni kazi ya watu, sibaha tu eh? Vile sabaha tayari ameogelea, wasabihat tayari, sabaha tayari hapo eh? Tayib, kullukum riyadatul a'mal. Riyadatul a'mali ni ujasiri amali. Tutafahamiana hapo eh? Neno hili kwa hatujalisoma, ujasiri amali. Sasa kama unataka yule mjasiri amali anaitwa raidu al-a'mal, anaitwa, ana majina mawili tutaona, raidul a'mal, mjasiri amali. Kwa mfano kama unataka kuzungumza kwa Kiarabu, uridu an akuna, nataka niwe mimi, uridu an akuna, nataka niwe mimi nini? Raidal a'mal, mjasiri amali, si ndio? Tayib, ya Abdallah, hal anta raidul a'mal? La, inshallah raidu al-a'mal. Lakini hii hapa riada tu, ule ujasiri wenyewe, riyadatul a'mal, ujasiri Amali. Lakini mjasiri amali anaitwa raidu al-a'mal, au ana jina tusemeni muqawalatun. Haya, hapa riyadatul a'mal, ujasiriamali, au unaitwa muqawalatu, ujasiriamali. Lakini kama unataka kwa jina jingine mjasiriamali, raidu al-a'mal, anaitwa raidu al-a'mal au anaitwa muqawilu. Muqawilu, jaa muqawilun huna, hapa kaja mjasiriamali. Bai'an liswabun, kwa ajili ya kuuza sabuni, si ndio? Muqawilun, mjasiriamali au raidul a'mal. Lakini ujasiriamali riyadatul a'mali au muqawalatu. Mafhum? Tayeb, ya Sheikh Haj, hal anta tashtaghilu bil muqawala au bi riyadatul a'mal? Sheikh Kombo kaif? La, inshallah. Tayeb, kullukum sihafatun. Sihafatu, waandishi wa habari. Tayari hapa tumesoma juzi sahafi, mwandishi wa habari, si ndio? Sihafatu, uandishi wa habari. Tayari hapo Sihafatun kwa mtu anayesema uridu an au atakhassasu, najihusisha na bisihafati, na uandishi wa nini? Wa habari. Tayari atakhassasu, ana atakhassasu ndo najispecialize kwa Kiarabu hiyo, kujihusisha kwenye jambo. Atakhassasu, atakhassasu bisihafa, najihusisha kwa maana naji specialize bisihafati, na uandishi wa habari. Mafhumu? Atakhassasu bilfiqhi, najihusisha na fiqhi. Maana yake yani wewe kwanza umeamua kufanya jambo lile tu, filu takhassasa, kujihusisha na jambo. Kama unataka pengine ile jambo kwanza unajihusisha na atakhassasu bilughati alarabiyya, najihusisha na lugha ya Kiarabu fakat tu, la uridu aya shay, kwanza sitaki kitu chengine min alfunun pengine. Kullukum tibakhatun, tibakha ni mapishi, na watu wanasomea mambo ya mapishi, kwa ni kazi ya watu nayo vile vile tibakhatu wa vile au tabakh. Pia unaweza ukasema tabakhu, masdari ya tabakha, at-tabakhu, at-tabakhu mapishi, pia unaweza kutumia hiyo, sawa hapo. Tayeb, kullukum alqala'u, qala'u kadhi au ujaji. Tayari wale majaji, ule ujaji wenyewe, mfano mtu ana watu wa mara nyingi shakhsun yatakhassasu bi mas'alati sharia, mtu ambaye anajihusisha masuala ya sheria au alqanini, kanuni zile adaulia pengine za kinchi, qala'u ukadhi, ndo kama ujaji unaitwa. Tayari unasikia mtu jaji, huyu jaji wa Tanzania, jaji mkuu, si nini, ule ujaji wenyewe qala unaitwa. Maana asili neno qala kuhukumu watu. Tayeb, kullukum hidadatun. Ma maana hidadatu? Min haddad, inatokana na haddadu. Haddadu tumempita. Haddadu fundi kutengeneza visu vile vya vyuma. Haddadun, yule mtu fundi ambao wale wanatengeneza viwanda kama vile vile ambavyo vinatengeneza visu, misumari ile ya vyombo vya pwani. Haddadun. Sasa hidadatu ndio kazi yake. Tayari hapa. Tayib, Shenyange aina huwa al-yawm? La shaka huwa haddad, amaluhu al-hidada. Tayib, ma'dum fi hadhihi al-ayyam. Tayib, kullukum sibaghatun. Sibagha ni ufundi, yani kupaka rangi, upakaji rangi ule. Sabagha tumempita juzi, fundi ule ambaye kazi yake kupaka rangi kwenye nyumba kama umo juu, kama hii mfano labda chokaa nini, ndo anaitwa sabaghun, yule fundi mwenyewe. Sasa ile kazi yake inaitwa sibaghatun. Tayari hapo. Tayib, kullukum tasmimun. Tasmimu ni kudesign mambo. Designer juzi tulimkutia anaitwa muswammimun, si ndio? Tasmimu ile kazi yake kudesign, mtu ambaye anaishi mambo ya kudesign mambo tu. Tayari mara kutengeneza vitu gani anaitwa tasmim, ile kazi yake. Asili ya mwenyewe muswammimun. Tayib, kullukum hilaqatun. Hilaqa inatoka filu halaqa. Halaq ndo nani kwani katika zile kazi za watu tulizosoma? Halaq. Mama na halaq. Mnyoaji halaq, au mtu ambaye kazi yake kukata nywele watu pia tayari hapo. Kinyozi yani tunaoita tayari ndo anaitwa halaq. Na ukija ukiweka nukta inabadilika maana, sawa hapo inaitwa khallaq. Siku moja kuna mtu alisoma Qur'ani akasema halaqu. Baada ya kusema khallaqu, kuna katika aya moja khallaqu, Mungu ni muumbaji sana, akaja akasema halaqu, Mnyoaji sana. Mara nyingi kubadilisha neno inakuwa khatarun adhim, hatari kubwa. Sawa hapo eh? Kwa kuna hala tunaikusudia sisi kwa he alha, sio khallaq. Kwa khallaq muumbaji sana, lakini halaq mtu ambaye kazi yake kukata kata nywele watu au kinyozi tunaita kwa ujumla. Kwa hilaqa tu ile kazi yake. Tayari hapo. Tayeb, kullukum muhasabatun. Muhasaba ndio uhasibu, watu wa benki ya muhasibu kwa Kiarabu muhasibu. Muhasaba tu ile kazi yenyewe, astaghilu bil muhasaba, najihusisha na mambo ya uhasibu. Tayeb, kullukum tamthiliyatun. Tamthilia mambo ya kuigiza michezo. Tutafahamiana hapo eh? Tamthilia mambo ya kuigiza kwa sababu neno la Kiarabu. Tutafahamiana hapo eh? Kwa hiyo alhamdulillah tulikuwa tuna 20 mihnatan, tuna kazi hizi 20 au hirafa. Kwa hiyo suyada tunarejea tu kwa njia ya faida. Suyada tumesema uvuvi, nijaratun tumesema ni ufundi kapenta ule uchongaji chongaji au uundaji makabati nini yale ya kutumia miti au milango ile ya miti. Kadhalika ziraatun kilimo. Kwa hiyo risama tu uchoraji. Kadhalika tibbun udaktari au dokta, tamrilu unesi, taalim kusomesha, khiyatatun ni kushona nguo, handasatun uinjinia, kadhalika siyahatun ni utalii. Tumesema kuna neno sibahatun kuogelea au kadhalika riyadatul a'mal ujasiri ya mali au unaitwa muqawalatun, na tumeshasema yule mjasiri ya mali anaitwa raidu al-a'mal au anaitwa muqawilun, tumesema hivyo. Kadhalika sihafa uandishi wa habari, kadhalika tibaha mapishi, alqala ujaji, kadhalika hidadatun. Hidada tumesema ni kazi ya mtu ambaye anajihusisha na masuala ya kutengeneza misumari kama ile ya kundia vyombo vya pwani kama ile madau, majahazi, nini, misumari, visu vile vya vyuma, anaitwa kazi yake inaitwa hidada, ina neno hadid, haddad. Sibaghatun kazi ile ya kupaka rangi kama kwenye majumba au majengo, sawa hapo. Kadhalika tasmim kudesign mambo. Kadhalika hilaqatun ni kazi ya halaq, kinyozi yule hilaqa. Kadhalika muhasabatun uhasibu. Kadhalika tamthilia ni masuala ya kuigiza michezo. Wa fi hadha wa fi nihayati hadha almataf, kwa mwisho wa mzunguko huu, la budda, sina budi illa an ashkurakum muntaha shukri, isipokuwa ni kushukuruni sana. Bal nashkuru jamia almutabiina walmustami'in, bali tunawashukuru wafuatiliaji wote na wasikilizaji aina makanu fil alami umuman, popote walipokuwa ulimwenguni kwa ujumla. Sawaun kanu sharqan, sawa kawa kwa mashariki au gharban au magharibi au januba au kusini au shamala au kaskazini, wa hata lau kanu fi dakhil Tanzania wa kharij Tanzania, hata kama watakuwa wako ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Natamanna lahum ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaa min kulli marad wa hifdhan min kulli su'i bani adama wal jan wa dumtum tayyibin wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ma'a salama wa ila liqa fi darsi almuqbil bimashiati llahi ta'ala wa tawfiqi.